Vijimambo, kuna tabia moja ambayo ningependa pia tupate kuinyorosha vizuri. Tabia yenyewe ni hii. Kuna watu ambao wana hii tabia ambayo basi si tabia njema. Kuna kisa ambacho ningeweza kisikia na naongea kuhusu sasa hivi maafisa wa usalama, maafisa wa polisi, maafisa wa usalama, ambao basi yasemekana kwamba kuna kisa tulipata kisikia kutoka eneo moja ambapo basi kuna afisa wa polisi kwa kupata mama mmoja ambaye ilisemekana kwamba alishukiwa kwamba huenda alihusika na wenzake kwa wizi. Kwa hivyo wakamchukua wakamfunga kwa bodaboda, alafu akalazwa kwenye barabara. Barabara ambayo ni ya mawe, unaona zile macorrugation zile mawe, alafu akalazwa chini, amefungiwa kwa pikipiki, alafu anavurutwa, anajigwaria chini, analia, anawaambia hapana, oh, nini, lakini bado hawamsamei. Yani akagwariwa mpaka mavazi yakararuka, mama akaumia, ana majeraha. Sasa hivi tunapoongea kwa hospitalini, nashindwa huo ni unyama wa aina gani? Na nikumbushe yule afisa polisi wa Marekani ambaye alipiga magoti kwa shingo la mtu mpaka jamaa akaaga dunia hivyo tu. Na jamaa yani analia tu, anamwambia nimeshindwa kupumua, na anataka tu akufe. Tabia kabisa, unyama upi huu? Vile vile pia kuna kisa kingine ambacho kilitokea Nakuru juzi tu, nina hapa Nakuru, ambapo basi yasemekana kwamba kuna afisa mmoja wa polisi naye alienda akamshika ndugu fulani na akamfinya sehemu nyeti zake. Amemshika. Hiyo ndio kushika mtu? Tafadhali, hiyo ni tabia chwara zaidi. Angalikuwa ni wewe ungefurahi hivyo? Kwenye Vijimambo tunasema tabia mbaya zaidi ishindwe mfululizo. Make sure umesubscribe kwenye channel hii hapa chini tu, subscribe, click hapo, itakuwa vema zaidi, au sio? Tabia chwara zaidi kwenye Vijimambo.